Kwanza tunaabudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo wetu salama, kumaliza salama. Na tunashukuru kwa mchezo wetu. Mara kwanza tu kwa mechi ya mwanzo ilikuwa bado hatujafahamiana kama wachezaji, na kwa kila mtu anacheza timu yake, na tumejipanga na tumesema tunakuja kulipa kisasi leo.
Kwenye ushindi wa bao 2-1, na wewe pia umekuwa ni miongoni mwa nyota ambao umepachika bao ambao limeipa ubingwa Tanzania. Unajisikiaje kufunga goli?
Kwanza sina kusema la kusema, na furahi sana kwa siku ya leo, furaha yangu, na tangu nilipotoka kambini naambia wachezaji wenzangu leo na hamu ya kufunga kwa siku kama ya leo, maana mchezo uliopita sijafunga, na furaha yangu kufunga kama mimi mchezaji na malengo kwanza kuisaidia timu na mimi mwenyewe kufunga.
Shekhani, President amezungumza na nini na kitu gani na wewe hapa kwa na President, lakini pia kocha Julio mara baada ya mchezo?
Alikuwa ananipa moyo kama mimi wanawe na kama wachezaji wa timu ya taifa tunawakilisha nchi, na ananiambia nijitume, niendelee kujituma, na kama mchezaji kaniona uwezo wangu, na nashukuru sana kwa kuja kunipa support kama hivyo, kuja kuniambia ujue mtu bora anakuambia kushinda aliokuwa hakwambii. Nashukuru sana kwa wameja kuniambia.
Walikuwa hapo pia viongozi wako kutoka Young Africans, umeona wakina Priva walikuwa hapa.
Wamekuja kunipa support kama mchezaji wao, wamekuja kunipa support, nashukuru sana.
Mmequalify lakini pia mtaenda kucheza AFCON mwaka 12. Maandalizi yako pia, lakini pia furaha ya kufunga.
Tutajipanga vizuri kama mimi mchezaji nitajipanga vizuri kwa kuendelea kwenda kucheza huko na kuonesha kiwango kushinda hata hichi nilionyesha.
Familia yako ina mchango gani katika mashindano haya?
Familia kama mama ananipa moyo kama mimi mwanawe, na leo amenipigia simu ameniambia nafunga. Nashukuru sana mamangu kwa kunipa support mwanawe.
Na goli pengine ulidedicate kwa nani, kwa mama au?
Kwa goli la leo kwa mama namlipa mama. Shukrani sana. Shukrani.